Tangatanga mbali na Mwokozi wangu, leo nimeamua kurudi zizini mwako, unipokee mimi na jinsi nilivyo. Wewe ni mwingi wa huruma, unasamehe Bwana, unirehemu mimi naja kwako leo na mizigo ya dhambi, Bwana unitue, nisamehe Bwana makosa yangu, niwe kamilifu machoni pako Bwana, sifai kuwa mwana wako. Nimetangatanga mbali na Mwokozi wangu, leo nimeamua kurudi zizini mwako, unipokee mimi na jinsi nilivyo. Wewe ni mwingi wa huruma, unasamehe Bwana,
Mtazamaji, karibu sana katika studio zetu The Great Mission TV, na tumebarikiwa leo kuwa na wageni katika studio zetu, ikiwa ni tarehe 11 Disemba 2020. Karibu sana. Leo tuko na kipindi maalum, kipindi kinachoitwa msongo wa mawazo, stress. Karibu sana tunapoendelea kujadiliana hapa kuhusu hilo ambalo limeleta balaa katika jamii, likaleta balaa katika familia zetu. Bila shaka tutakapofikia tamati ya siku ya leo, utakuwa umepata suluhisho ya stress katika jamii ama katika nyumba yako. Karibu sana. Katika mkono wangu wa kushoto hapa ninaye ndugu ambaye amekuwa katika kipindi kimepita kule mbele kabisa, lakini leo pia nimeonelea ni vizuri awe nasi, ajumuike nasi ili aweze kutueleza zaidi kuhusu huu msongo wa mawazo. Ndugu, karibu sana.
Asante sana.
Wakuita nani?
Mimi naitwa Ronald Bosire.
Ronald Bosire, karibu sana katika studio zetu. Na upande wa kushoto zaidi ninaye dada yangu, karibu katika studio zetu.
Nashukuru.
Tuambie jina tafadhali.
Mimi kwa majina naitwa Naomi Obonyo.
Naomi Obonyo. Karibu sana. Ni wageni katika studio zetu, na ningependa kwamba utakapoingia katika channel yetu pale, subscribe, like, share, tuma swali lako pale, tutakuwa na muda mzuri wa kujibu swali lako ipasavyo. Karibu sana na tuweze kubarikiwa kwa pamoja. Ningependa kuuliza msongo wa mawazo, huenda kama mimi mwenyewe sijui msongo wa mawazo ni nini ama stress ni nini haswa, hebu tueleze mnenaji. Karibu.
Asante sana. Msongo wa mawazo ni hali ya maumivu ama mfadhaiko wa hisia au kisaikolojia ambao unaleta mtu bila kujipanga na kufikiria kufanya mambo yanayostahili katika maisha yake. Na ikawa ni tukio limetokea ambalo hawezi akahimili kwa mulo muda. Hiyo ndio inaitwa msongo wa mawazo.
Hiyo ndo stress. Kwa hivyo iko.
Iko.
Kwa hivyo hatuwezi kana jambo hili lipo bado.
Kila mtu ako na msongo wa mawazo.
Wow. Balaa, mtazamaji, tuendelee kwa pamoja. Na ni lipi haswa linalochangia msongo wa mawazo katika maisha ya mwanadamu?
Katika maisha ambayo tuko nayo, kuna baadhi ya mambo ambayo huleta msongo wa mawazo. Kwanza, matatizo kiuchumi huwa huleta msongo wa mawazo. Katika familia kuna usongo wa mawazo kwa vile huwezi ukahimili kukidhi mahitaji ya kifamilia. Hayo huleta usongo wa mawazo. Magonjwa katika familia huleta usongo wa mawazo. Hiyo ndio baadhi ambayo huleta usongo wa mawazo.
Dada Naomi, kuna jambo la kuongeza hapo? Ni nini hasa kinacholeta haya nini kinachosababisha msongo huu wa mawazo?
Pia mwenzangu amesema ni ukweli, hayo ni baadhi ya yenye yanaleta msongo wa mawazo. Kwa mimi yenye ningesema ama yenye ningependa kuchangia, jambo lingine ni unrealistic expectation. Yale ambao mtu alikuwa anatarajia kwa maisha yakikosekana ama kama hata yapata, mawazo inaanza ama anakuwa na stress. Kwa hivyo hiyo ni jambo moja ningependa kuongezea kwa ya mwenzetu yenye amesema. Alafu na jambo ingine Nitasema job loss, kazi, ukosefu wa kazi.
Ukosefu wa kazi.
Penye mtu alikuwa anafanya kazi, kazi ikiisha, najua hapo sasa ni stress. Yeye ndiye alikuwa breadwinner kwa familia. Sasa unapata katika hiyo hali sasa mahitaji ya familia, ile style yenye alikuwa anakimu familia yake, sasa haitawezekana. Sasa unapata hiyo stress inaanza sasa.
Amedevelop stress. Mhm.
Hiyo ni jambo ingine.
Mhm.
Niongezee tena, sana sana hii msongo wa mawazo, hata tukiangalia kwa maisha sana sana yenye hizi stress mingi zina develop from our families.
Mhm. Mhm. Mhm.
Za nje ni chache, lakini mingi zinatoka na familia.
Nyingi zinatoka na familia. Mm.
Sasa niseme katika familia tukiwa na unfaithfulness, kutoaminiana, hiyo italeta msongo wa mawazo. Unapata mzee sio mwaminifu, labda upate ni mama. Sasa katika hiyo hali mmoja akigundua, stress hapo itaanza.
Hili jambo la kutoaminiana ni kama limekuwa ndo base ya mambo mengi katika familia. Apart from stress, nimesikia mara kwingi sana unfaithfulness iko tu na inaendelea tu kuwa ndo msiba zaidi ya kuweza kutoleta familia pamoja, kutenganisha familia kabisa yani. Tuyache hayo, hayo ni ya siku nyingine. Na je, mtu akiwa na stress huanga madhara ya stress ni yapi haya? Anaweza kwamba anaweza kuwa na msongo, unaweza angalia mtu ukajua huyo ako na msongo wa mawazo, huyo mwingine ako okay. Kuna huo tofauti ambao unaonekana kati ya mtu ambaye ako sawa na mwenye ako na msongo wa mawazo. Je, effects ni zipi hizi?
Baadhi ya madhara ya msongo wa mawazo ni mtu kutokuwa na usingizi kamili.
Mhm.
Mtu anakosa usingizi, ujue kwamba kuna jambo linamsumbua. Jambo lingine ni mtu kutokula, anakosa na hamu ya kukula.
Mhm.
Hilo ni jambo lingine ambalo unastahili kuangalia iwe baadhi ya madhara ya msongo wa mawazo.
Yes.
Na katika mahusiano, mtu kosa na hamu ya kuwa na ile fikra ya kujamiana katika mahusiano yao. Sasa unapata ndio maana hilo swali uliuliza kwanza, mbona watu hawaaminiani? Hilo ndio jambo lingine huleta, kwa maana ukiwa na jambo fulani na kusumbua, basi hauwezi ukamuridhisha mwenzako, na unapata kwamba amekuwa na ile fikra ya kwenda kuridhishwa na mtu mwingine kutoka nje. Hili jambo la usongo wa mawazo ili limefanya familia mingi zikavunjika.
Naam. Dada Naomi, waonaje haya?
Hapo ni ukweli, sababu kukiwa na kutoaminiana kwa ndoa inaweza result to divorce. Watu huachana sababu ya hiyo jambo. Halafu sasa mkisha divorce, unaona sasa hapo watoto watahangaika, kutakuwa na school dropouts.
Mhm. Mhm.
Pata watoto sasa wameacha shule sababu sasa mkitengana watoto ni nani atasimamia? Labda mwenye amenini ameenda kando ndiye alikuwa breadwinner of the family, huyu itakuwa shida.
Itakuwa shida. Mhm.
Sasa utapata watoto hata masomo ni shida. Kwa hivyo shida ni mingi zinapatikana ama ni mingi tutaona kutoka kwa hayo, na halafu kuna diseases zita result to diseases. Ukiwa na msongo ya mawazo ndio ya sababu unasikia watu wengi wanalalamika, sijui ni ulcers, naumwa na tumbo, high blood pressure, vitu kama hizo.
Ugonjwa, depression. Mhm.
Kwa hivyo msongo wa mawazo ni kitu mbaya. Sasa na ukiwa mgonjwa hata vitu zingine sasa hazitaendelea. Kwa hivyo kuna shida ya hiyo jambo ya stress.
Naam, asante sana. Na ni nini haswa dalili za msongo? Unawezaje tambua dalili ama unawezaje tambua ni msongo wa mawazo na si jambo lingine lolote?
Hii jambo moja yenye nitasema, unasikia mtu akilalamika kichwa, mara kichwa, kichwa yenye haishi. Halafu utapata mtu ako, nitasema aje, ako lakini hayuko.
Mko na yeye lakini kifikira ako mbali.
Kimwili, kifikra ako mbali.
Hata ukimwelezea jambo utafikiria amesikia, oh, anastukia anasema, "Oh, ulikuwa unasema aje?" Hiyo ni dalili ingine. Dalili ingine yenye naweza sema tena ni unapata mtu ana usingizi labda usiku, ama mwingine analala kila saa, hataki disturbance. Hizo ndizo baadhi za signs nitasema. Mwingine mwenzangu akiongezea.
Naam. Brother, hebu tueleze vizuri kwamba waweza tofautisha mtu ambaye ako normal na mwenye ambaye ako na stress kivipi? Sasa dalili ni zipi hizi?
Vile mwenzangu amezungumza, wakati mwingine mtu anaweza kuwa na shida ya tumbo. Tumbo inamuuma kwa kipindi kirefu, na sababu inaleta hapo ni kwa vile mtu akikosa na hamu ya kukula, kuna hii acid ambayo inaitwa hydrochloric ambayo mwili ambao hutengeza kusiaga chakula, na hii mtu kwa vile hali chakula kwa huo wakati, hilo ndio jambo lingine ambalo unaangalia mtu akuna ama hali chakula kwa wakati, na hata akikula anakula anakaa muda mrefu wa chakula, hiyo bado inaleta vidonda vya tumbo. Vidonda vya tumbo huletwa kwa sababu mtu akona mawazo ambayo inamsumbua. Sasa inakuwa ni shida ingine ambayo ameileta. Jambo lingine pia ni wakati mwingine mtu akienda kwa haja kubwa, unapata akona shida, choo yake inakuwa ngumu sana. Na sababu ni kwa vile chakula ambayo inastahili iende kusiagwa vizuri, ndio isimpatie shida. Hiyo ndio dalili moja ambayo inakuonyesha huyu mtu akona usongo wa mawazo. Na pia shida ama matatizo katika uhusiano, akiwa na marafiki ama kwa watoto ama familia yake, huyu mtu unapata kuna shida, kwa sababu ikiwa kama kuna jambo linamsumbua akajiunga na familia apate mahitaji yao, sasa inakuwa ni shida kila wakati, hawezi akakidhi yale mahitaji. Hizo ndio baadhi ya dalili ambazo unaweza pata.
Naam.
Kuliko hata pia kichwa ambayo tumesema kwamba kichwa, mtu akiwa na shida ya kichwa kumuuma kila wakati ni kwa sababu ako na hiyo mawazo.
Kwa sababu ya mawazo.
Yeah.
Kwa hivyo, yes, naam.
Niongezee kidogo tena, jambo lingine utapata huyu mtu anakasirishwa na vitu tudogo tudogo. Ukiongea tu kitu ama akinini, unapata amekasirishwa na vitu tudogo tudogo. Tena huyu mtu ako na low esteem. Low esteem, nini esteem kwake ina nini inarudi chini.
Ko chini, yeah.
Kama ni mama utampata amevalia shagara pagara, hata utampata amevalia kiatu moja nini tofauti na ingine ama slippers.
Socks nyeupe na nyekundu huku.
Hizo sasa ukiona mtu ako na hizo dalili, jua tu huyu ako na shida, mkaribie.
Huenda ikawa ndio maana unapata mtu tu amejiachilia tu.
Haya ashughuliki sababu sasa haoni nini, haoni matumaini kwa maisha yake.
Hakuna big deal. Kuna yaani haoni kama kuna
Aoge, asioge, avalie vizuri, asivalie, hata akumbuke.
hakuna utofauti. Maisha ni yale yale.
Na pia ile hali venye amezungumza, utapata kwamba huyu mtu hana dalili zile za kimahusiano. Kama kuna bibi hana haja naye, hana hamu naye kwa sababu ya hilo jambo ambalo linamsumbua. Sasa unapata huyu mwingine hana haja ya kufanya mahusiano ama kujamiana. Hiyo ndio dalili moja ambayo utaangalia upate kwamba huyu mtu kuna shida mahali. Yeah.
So unakosa amani na bibi yako surely.
Na niseme kwa wazee wengi ndio hao unapata wanakunywa mpaka wanalala kwa mitaro.
Hey.
Anakunywa sana ati ndio aondoe stress na kumbe ndio kuongezea.
Lakini sinabaki tu haija suluhisho, kumbuka ni kukunywa tu, amekunywa kupitisha leo, lakini bado stress iko tu pale inamngoja tu bado.
Iko lakini anasema sasa akishakunywa hakuna mwenye atamuulizia kitu sababu anajua huyu ni mlevi. Hata anaepa majukumu ya familia sababu ya hiyo ulevi yake, si kesho tena ikiisha ataenda. Halafu
Lakini niulize swali lingine hapo hapo tu kwamba unaweza pata hata msongo wa mawazo ndio unaweza pata kwamba duniani wanaume ni wachache ama males are fewer than women. Napata kwamba kuna familia moja, familia kubwa lakini wanaume hapo napata ni wachache, wanawake ni wengi. Ukifuatilia vizuri utapata kwamba wanaume wengi wanafanya nini? Walikufa mapema na wanawake wao wako tu hai na bado wanaendelea na Na maisha, inaweza kuwa ndio sababu.
Hiyo ni baadhi ya sababu ambazo huchangia kuleta usongo wa mawazo. Na venye mwenzangu amezungumza, pia ukiona wanaume wengine wakati wameingia mambo ya madawa ya kulevya, pombe pia, ni ile hali ya kuhepa majukumu. Unasema kwamba ni marafiki, lakini kuna baadhi ya majukumu ambayo unastahili kuwa unastahili kuyatimiza, lakini unahepa. Hilo ndio jambo ambalo utaangalia ujue kwamba huyu mtu kuna jambo fulani. Na huyu mtu anakaa anakunywa vilewi kila masaa kutoka mchana mpaka usiku. Unajiuliza ataenda kukaa aje na familia yake, aende kuzungumza kujua chanzo la hiyo shida. Hiyo ndio baadhi ya hizo dalili.
Wow.
Tena nichangie kidogo hapo kwa hao wenye wanalewa, ama vile umesema ati wanaume unapata ni wachache, hii ni nyingine ni wengi. Niseme, lakini hiyo iko mbele tutaiongelelea, lakini niseme ni vile wanaume hawatoi nini zao nje, hawapendi kuongea mambo yao na wengine.
Wanafaa
Wangekuwa wanashare, hawangekuwa wanakufa hiyo kiwango kikubwa, lakini hiyo tutakuja baadaye.
Mtazamaji wangu, nashukuru kwa muda wako kwa sasa. Cha tupumzika kidogo, angalau tupate maji ya kunywa kidogo, tunarudi hapo hapo. Usibanduke, kaa nasi.
Nimeamua kurudi